Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilipenda nifundishe dawa ya wale wenzetu, ndugu zetu ambao imekuwa wao ni wenye kuota ndoto za hovyo, ndoto mbovu, ndoto chafu za kutisha, za kuogopesha, ndoto za kudhoofisha. Inafikia wakati unakuta mtu linapoingia giza la usiku, basi anapatwa na wasiwasi, anakumbwa na giza la wasiwasi, baridi linamshika, sababu anawaza leo ndo ndaotaje sasa. Yaani imekuwa sasa ni mtumwa. Na kuna wengine amekuwa akimuota mtu aina moja, yani kila siku anamuota mara fulani anamfukuzia na panga, mara fulani sijui anamsukuma baharini, fulani amuingiza kisimani, fulani amchoma moto, fulani amfukuzia na panga. Yaani ukuta mpaka imekuwa sasa vurugu mechi, sio kichwa tena sasa, dangulo am banda la video, yani kichwa limekwenda banda la video tena, ukuta video za mtu fulani, yani yeye kila kikao takiri fulani, kichwa chako ndio kimekuwa sasa library ya kuhifadhia picha zake na matukio yake, maana lazima umuote kila siku. Sasa hiyo ni biashara ya hovyo na maisha yaendi hivyo. Usiku Mungu waja'alna laila libasa, usiku Mungu kajalia usiku ni kama vazi. Watu wapumzike. Baada ya mapumziko wafikirie maisha ya kesho wanafanyaje panapo uzima inshallah. Lakini unakuta sasa usiku umekuwa kwako wewe ni kama mchana. Yaani mchana ni kama usiku, mchana wewe ndio unalala, usiku majanga matupu. Na kuna wengine si mchana si usiku, majanga. Sasa leo nataka nikupatie dawa ambayo itakuwa ni mwanzo na mwisho kuota ndoto za hovyo na ndoto za ajabu. Naomba uende dukani spidi 180 ukanunue njugu mawe. Njugu mawe, zinunue njugu mawe, njoo kwako, zitie kwenye sufuria yako kavu, zitenge jikoni, liwe jiko la gesi, mafuta ya taa, liwe ni jiko la mkaa ama jiko la kuni, is up to you. Chemsha zile njugu zikaange, usitie maji wala nini, zitie tu kwenye sufuria, afu sufuria tenga. Alafu unazikaanga, unazikaanga, unazikaanga. Baada ya kuzikaanga, kuwa serious, no kucheka ndugu yangu, hii ni jambo la serious, ni jambo kubwa, ni jambo zito. Weka roho ya userious. Maneno haya yatoke hapa kwenye moyo, ndani kwenye moyo. Sema bismillahir rahmanir rahim, mimi fulani binti fulani au mimi fulani bin fulani, sina ubaya na mtu yoyote katika dunia hii. Sina ubaya na fulani. Kama ndo mtu unakuwa unamuota unataja jina lake pale, ambaye kila siku namuota na kufanyia uajabu na uhovyo kwenye ndoto, unamtaja pale. Mimi sina ubaya na fulani bin fulani, sina ubaya na fulani bin fulani. Sasa kama yeye amenikusudia ubaya, familillah, yeye familillah, Allah ndo anafahamu, yeye na Mungu wake atajua yeye. Mimi sitaki kujua ananifanyia ubaya au ananifanyia wema. Kama ananifanyia wema atalipwa, na kama ananifanyia ubaya atalipwa. Mlipaji ni Mungu, namtegemea. Sasa leo namwapiza kupitia njugu mawe hizi. Ewe njugu mawe, namwapiza fulani bin fulani au fulani binti fulani, na kwenda kukupanda wewe njugu mawe. Kama wewe utaota na kukaanga hapa, kama utaota mimi nimuote yule fedhuli, lakini kama wewe hutoota na yule nisimuote tena katu madraka. Kadhalika viumbe, watu wanaota majini, wengine yanawaingilia kinyume na maumbile, wengine yanawafanyia uhovyo na vituko mbalimbali. Apiza na apiza na mimi fulani fulani na kiapiza kiumbe fulani na kitaja kupitia hizi njugu mawe, Maimuna na muhapiza ama jini mahaba anakuja ananisumbua na muota. Hata leo ndo mwanzo na mwisho. Kama njugu mawe hizi zitaota, basi kadhalika moja kwa moja na yeye mimi ni muote. Kama njugu mawe ziote na yeye ni simuote katu madra. Kikubwa ni imani, ukizingatia wallahi unatoboa na unafanikiwa, na Mwenyezi Mungu ndio mfanyaji. Innal ladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.